Naam, mtazamaji wa Bongo5 TV, leo tupo katika maeneo ya Kijitonyama, eneo ambalo kwa siku ya leo Watanzania wengi hususan wanasiasa, watu ambao wanafuatilia masuala ya kisiasa, taifa limekumbwa na msiba mzito, msiba wa Kingunge Ngombale Mwiru. Huyu ni mwanasiasa mkongwe kwa hapa Tanzania, pia ni mmoja kati ya waanzilishi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, na pia mwaka 2015 tuliona akihama chama cha CCM akiingia chama cha Chadema. Alieleza sababu zake zikiwepo kukiukwa kwa baadhi ya katiba au baadhi ya vitu ambavyo aliona sivyo ndivyo ndani ya chama cha CCM. Kwa hiyo leo tupo katika eneo hili la Kijitonyama, kama unavyoona hili ndio geti la kuingilia kwenye nyumba ya Kingunge Ngombale Mwiru. Lakini pia tumeona baadhi ya Watanzania wakiwepo waandishi wa habari wameshafurika kwenye eneo hili, na tutakwenda kuingia humu ndani kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamehudhuria msiba huu. Tutakwenda kuzungumza pia na mtoto wake wa kwanza KINJE, watu wengi wanamfahamu kwa jina la KINJE, tuweze kujua labda ili kipi kilitokea, na wengi tunamfahamu akiwa kiishi nje ya Tanzania muda mwingi. Tutakwenda kuzungumza naye pia aweze kuzungumzia msiba huu. Naweza nikasema Watanzania wote tuwe katika hali ya utulivu, kwa sababu huyu mzee ni moja kati ya wazee ambao wamepigania zaidi taifa letu, hususan kwenye harakati za kudai uhuru, akishirikiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hao ni moja wa waasisi wa taifa letu. Kwa hiyo mzee Kingunge Ngombale Mwiru ameacha kitu ambacho kwa Watanzania hakitaweza kusahaulika kamwe. Jina langu ni Godfrey Mgala. Baki na sisi Bongo5 TV. Kumbuka, ili uweze kupata vyote hivi ambavyo vinaendelea humu ndani, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5, pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram, ili uweze kupata vyote hivi exclusively. Tuingie ndani.
Ni msiba, mzee amefariki leo alfajiri muda kama saa 9:30 ya alfajiri ya leo.
Labda watu wangependa kujua ni kifo kimesababishwa na nini?
Ni complication, alipata complication wakati akiwa katika matibabu baada ya kuumwa na mbwa, alipata complications za moyo na mapafu na figo na maini. Kwa hiyo ndo madokta wamejaribu sana ku nani, lakini hatimaye ilishindikana.
Okay, sasa tungependa kujua mazishi ni lini na taratibu zikoje?
Mpaka leo jioni tutajua mazishi yatakuwa lini. Na ndugu zangu wako nje, wengine wako Kilwa kijijini, wengine wako Bukoba. Tunajaribu kufanya communication, jioni tukikaa kikao cha familia tutajua.
Watu wangependa kujua pia historia kidogo ya baba yetu.
Historia kwa maana
Ni nani?
baba ni baba, alikuwa ni binadamu wa kipekee sana.
Ni mtoto wa aina gani?
Yani hamna maneno naweza kuelezea.
Watoto wangapi ameacha?
Hili siwezi kulijibu sasa hivi. Ndio sema hilo siwezi kujibu sasa hivi, huwezi kujua. Kwenye misiba mambo mengi yanatokea.
Lakini kwa wapenzi wake labda ni nini ambacho ungependa kushare nao katika wakati huu mgumu?
Wamwombee tu sasa hivi mzee wetu aende akapumzike. Hizi siku tatu nne za mwisho ameteseka sana na madaktari kwa kweli, hospitali ya Muhimbili na manesi na ndugu jamaa, mapadri, kila mtu alijaribu kila kitu, lakini sisi tulimpenda, Mungu alimpenda zaidi.
Sawa.
No comment.
Tunashukuru.
Asante.
Tunashukuru.
Asante, asante, asante.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, nimekutana na ndugu jamaa na marafiki hapa. Niko na baadhi ya wapwa pamoja na wadogo zake wa marehemu. Watakwenda kuzungumza jinsi walivyoishi na marehemu, lakini pia watakwenda kuzungumzia kiufupi tu historia na mahusiano yao na vitu vingine mbalimbali. Shikamoo.
Marhaba.
Unaitwa nani?
Naitwa Marcela.
Marcela. Wewe ni nani kwa marehemu Kingunge Ngombale Mwiru?
Mjomba wangu.
Mjomba wako. Unamfahamu labda mjomba wako, unaweza kumuelezea kidogo labda marehemu jinsi ulivyoishi naye na ni mtu wa aina gani?
Mjomba wetu tumeishi naye, sisi hapa ni wote ni wapwa. Mjomba wetu tumeishi naye vizuri mno. Mjomba wetu ndio mlezi wetu, ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Mjomba wetu Katulea, maana sisi ni zaidi ya baba zetu. Mjomba wetu ametulea, mjomba wetu ametusaidia, mjomba wetu yani ni mama yetu, mjomba wetu ni kila kitu kwenye maisha yetu.
Naam, tangia anze kuugua wewe labda naweza nikasema ulikuwa naye karibu kivipi, labda au na wewe ni mgeni, labda siku ya leo ndo umefika hapa? I mean, sio mgeni, labda ni ndo siku ya leo umefika hapa kwenye msiba wake.
Tangu kaanza kuumwa tuko naye.
Okay, na wewe ni mwenyeji wa hapa Dar es Salaam?
Ndio.
Okay, nashukuru sana na poleni.
Asante.
Kifo chake kimetusononesha sana. Nafikiri ni pigo kwa Tanzania nzima kwa sababu ni kada, yani ni kada wa CCM mpaka mwisho kifo kinamkuta. Kwa kweli ni huzuni kwetu sisi wanafamilia, ni tunapata maumivu makubwa ya kishindo sana, lakini pia ni maumivu makubwa kwa taifa pia, kwa sababu wengi wanaimfahamu Mzee Ngombale Kingunge, mpaka Ulaya nafikiri jina lake linatajwa Kingunge. Ukitaja Kingunge, yani unaelezea mtu mmoja maarufu sana kwa jamii.
Watu wengi wa Tanzania ukizungumzia jina la Kingunge wana picha nyingi sana hususani kwenye mambo ya kisiasa. Wewe Kingunge kama ni mpwa wake unamchukulieje nje ya kuwa na undugu?
Namchukulia yani ni shupavu katika chama, ni mtu ambaye anayepigana kufa kupona kupigania chama chake. Yaani kwa kweli amepigania chama chake mjomba wangu, chama chake cha CCM anakipenda damu ndani ya moyo wake. Hata huyu ni mpwa wake, ni alikuwa diwani wa kata ya Pugu, naye yani alikuwa anakuja hapa anapata muongozo ule, anamwambia mjomba, chama cha kushinda, chama ambacho kitakusababisha wewe yani uwe pamoja na wananchi, CCM. Mpaka kifo chake yeye ni CCM.
Nashukuru sana.
Asante.